Na leo kipindi hewani ni ubao wa matangazo, na leo tutakwenda kuzungumzia kuhusu aina moja hivi ya ujasiriamali ambayo ni maarufu sana kwa vijana aka wanaitwa wazee wa location. Sasa leo tumekutana na jamaa mmoja hivi ambaye ni machachari sana hapa mjini Lindi, kazi yake anajiita yeye ni photographer. Sasa tunataka kuona ujanja wake ukoje. Kuna mawili matatu kwenye ubao wa matangazo leo tunataka kujadiliana naye. Kama ni mara yako ya kwanza usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele chaneli yetu ya Sambaza Ufahamu Online TV ili kupata updates mbalimbali. Mimi sina mambo mengi ya kuzungumza, nadhani twende moja kwa moja tukazungumze na Mr. Kessy. Kama kawaida katika kipindi chetu cha ubao wa matangazo, na leo tutaendelea kufanya mambo fulani fulani, na siku ya leo tutazungumza kidogo kuhusiana na tasnia ya upigaji picha, na tuna mgeni wetu hapa Mr. Bwana nimemtafuta kwa shida sana, nimemtafuta kwa shida kwa sababu jamaa yuko busy, kila ukimpigia simu anasema yuko location na nini. Na mimi presenter wenu hapa anaitwa Mwalimu wa Mtaa kutoka Sambaza Ufahamu Online TV. Mimi sina mengi ya kuzungumza ila jamaa hapa atatupa vitu vyake. Ila nasikia hawa wazee wa picha hawa wana hatari sana, wanashikwaga sana ugoni. Sasa mimi sijui ila tutazungumza naye kwa kina zaidi. Ndugu yetu, hebu jitambulishe wadau wakujue.
Kwa jina naitwa Kessy hapa, natokea kampuni ya Ghost Photographer. Tuna pia na video production.
Vizuri sana, vizuri sana. Nyinyi wapiga picha mnaonekana tu, kwanza umevaa kama kutoka mtu wa Ulaya hivi Au hamzingatii taratibu na kanuni za nchi? Maana naona hii pensi bei gani? Hii pensi bei gani?
Pesa hela ndogo sana.
Shingapi?
Si unajua sisi tunavaga vitu vya mtumba.
Vitu vya mtumba.
Yep.
Kwa hiyo nyinyi mnajikuta watu kama wa kutoka mbele.
Yep.
Basi hayo yalikuwa tu ni nje ya mada, lakini sasa leo tutakuja kuzungumzia changamoto, tasnia yenu ikoje, na changamoto ambazo mnapitia katika kazi yenu. Kwanza tuambie, kazi ya kupiga picha umeanza lini ndugu yetu?
Huu mwaka wa tatu sasa hivi nipo katika tasnia ya kupiga picha.
Mwaka wa tatu.
Mwaka wa tatu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Na hapa mjini hapa unahisi nani anakutishia kwenye kazi yako? Unasema yani huyu jamaa huyu, dai huyu mimi nikikutana naye huyu bora jamaa afe tu yani, tasnia yeye anaikamata vile kama nini yani.
Kwa kweli mimi hamna ambaye ananitisha sana, ila napenda kumheshimu mwenzangu. Namheshimu mwenzangu, najua anachokifanya na yeah, kila mtu anajua kuna kitu anachokielewa. Yeah, mimi napiga picha zangu nazielewa. Nikipiga mimi najua mimi mtu fulani hawezi kunipata. Na akipiga mtu fulani mimi hawezi kunifikia. Kwa hiyo hivyo. Ila mimi sipo kwa ajili ya kushindana eti nani, mimi najua kwamba wote mimi nawaweza na wao wananiweza. Hivyo.
Ila jamaa mimi sikuamini kwa sababu katika pita pita zangu nasikia kuna jamaa mmoja hivi anajiita Mzimu aka Ghost. Nasikia jamaa anawasha sana. Huyo jamaa unamzungumziaje katika tasnia ya upigaji picha?
Ghost ipo vizuri kwenye kupiga picha, editing fresh. Ujue kupiga picha bwana, si naangalia kala. Unaweza ukapiga picha kala yako unatumia moja tu inakuwa ipo sawa, lakini unakuwa mbunifu, unatumia kala tofauti tofauti na quality wa picha. Picha ina focus bwana bro. Picha focus. Ukiweza kucheza na focus kala, picha lazima itoke kali.
Okay. Sawa, lakini mimi katika utafiti wangu na vijio vyangu vingi nilivyokaa, inaonekana wapiga picha wengi hamwaminiki, inaonekana vijana wauni sana. Mara amekamatwa na mke wa mtu, mara hivi. Hili wewe unalizungumziaje hili?
Kwa kweli mimi haijawahi kunitokea na sijawahi kusikia. Alafu katika watu ambao tupo, yani sijui nizungumzie vipi, ni maphotographer. Si tunaambiwa sana tunatoka na haki za watu, lakini si tupo kwenye kazi, unajua. Kazi na mapenzi haviingiliani.
Aise jamaa inaonekana uko vizuri sana, uko vizuri sana. Sasa bila kupiga bla bla na maneno ya Uswahilini, labda utuambie mafanikio ambayo umeyapata mpaka sasa hivi, mpaka ulipofikia unasema yes, kupitia kazi ya upigaji picha nimefanikiwa 1 2 3 4 5, na pia utupe sababu za kwamba sema mimi kazi hii sitoiacha, zaidi nitazidi kupambana nayo. Tuambie nini umefanikiwa kupitia kazi hii.
Mafanikio yapo mengi sana. Mimi niko nakaa kwa wazazi sasa hivi nimepanga. Niko tulikuwa natumia kamera ndogo, sasa hivi tumenunua kamera kubwa.
Ya, mafanikio kama haya hapa yamepatikana. Yeah.
Tunafahamu katika kila tasnia watu wanaishi, kwa mfano labda wasanii kioo chao kikubwa tunasema labda ni Diamond Platnumz na wasanii wengine wakubwa. Nyinyi katika upigaji picha ni nani ambaye mnasema kwamba huyu ni role model wetu, kwamba yani huyu ndo kiigizo chetu, natamani kufikia kama yule, natamani kufikia yule, kwamba amefikia malengo mafanikio makubwa sana katika upigaji picha?
Kuna Edo, kuna Benadi Atilio, kuna Lukamba, Lukatesa. Watu kama hao, si mimi ndio role model wangu ule. Wale nikiwaangalia najua kwamba da, mwanangu amfanya kitu fulani. Unajua picha ubunifu. Tunazungumzia picha. Kuna picha fashion, kuna picha beauty. Ya, sawa wale wana kuna engo zote wapo. Kwa hiyo napenda sana vitu vyao yani. Kiviangalia najua kwamba da, ipo siku na mimi nitakuwa kama hawa.
Vizuri sana Mr. Kessy. Kwa hiyo nataka kuniambia Bwana Bernard Atilio na kina Lukamba au wewe unawaangalia katika engo kama ni kioo kwako.
Yeah.
Sasa labda tuangazie unahisi vijana wapiga picha kama wewe wafanye nini ili kufika mbali zaidi?
Kujituma. Kujituma na kujitambua. Inabidi ujitume afu ujitambue.
Bwana mpiga picha unasikia? Bwana Kessy anatuambia mafanikio yanapatikana kwa kujituma na kujitambua. Kwa hiyo kama unahisi bado haujitumi na bado haujitambui, fanya kazi sana ujitambue na ujitume. Bila kupoteza muda, sasa tuendelee kuangalia. Unajua kazi yoyote ina mafanikio lakini haikosi changamoto. Sasa jamaa inabidi atueleze hapa leo changamoto zipo anakutana nazo katika tasnia ya upigaji picha. Maana kwa sasa hivi imeajiri vijana wengi sana na hii tasnia imeingiliwa na watu wengi sana. Sasa leo atuambie changamoto zipi ambazo anakutana nazo katika shughuli zake za upigaji picha. Bwana Kessy, tueleze.
Changamoto ni nyingi sana. Tukianza kuzielezea zote hapa tutakesha sana. Ila changamoto ya kwanza, unaweza mtu akakupigia simu, njoo sehemu fulani, njoo nipige picha, unaenda usimkute pale akakuzingua. Muda mwingine unachoma nauli, unamweditia picha mara zile zitaki picha, naona kali kabisa, mtu unamuonyesha picha kali lakini ukuta anapinga picha sio kali. Mara unamtumia picha yeye anajua amechagua, unamtumia nyingi, ukimtumia anakuambia mimi sijachagua picha hii. Vitu kibao. Mtu mwingine mke wa mtu amekuja amepiga picha, tunauliza kabisa. Baadaye mumeo utakutana kuja, unampigaje mke wangu picha? Tunaambia mbona si amekuja, na sisi hatuwezi tukamuuliza bwana huyu mke wa wewe mke wa mtu au hivyo, hatuwezi.
Sawa sawa, nimekuelewa sana. Bwana kwa wale wanaume ambao mna wivu sana kuhusiana na wapiga picha hawa kusema labda wanatembea na wake zenu na nini, hapana. Wenyewe leo hapa kupitia Bwana Kessy wanasema kwamba hii kazi wanaoifanya ni kazi yao. Kwa hiyo msiwachukulie kama labda ni miayusho, msiwachukulie kama wao ni watu fulani hivi. Hii kazi sio uhuni, hii ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo labda mtu akitaka picha yake msianze kumpiga sasa mola, oh unatembea na mke wangu na nini, hiyo kidogo inakuwa inawakwamisha. Sasa kabla hatujafika mbali zaidi, mimi nataka uambie neno moja tu vijana kama wewe ambao wako mtaani, labda wanasikilizia kuhusiana na masuala ya ajira na vitu vingine, nataka uambie neno moja tu ambalo litawasaidia wafanye kazi, aidha kupiga picha au shughuli nyingine ambazo wataweza kujiingizia kipato.
Yaani kitu cha kwanza nisema kwamba jitambue. Ukishajitambua unajua kwamba mimi kitu fulani nikikifanya nitakuwa naingiza kiasi changu cha fedha. Umeelewa? Ukijituma najituma ili nipate fedha. Kwa sababu sisi tunatafuta hela.